Toeni dhabihu za haki na kumtumainia Bwana.
Amen.
Toeni dhabihu za haki na kumtumainia Bwana.
Amina.
Kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 4 na mstari wake wa 5, naomba tusome.
Kitabu cha Zaburi sura ya 4 na mstari wa 5, nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Toeni dhabihu za haki
Toeni dhabihu za haki
na kumtumainia Bwana.
na kumtumainia Bwana.
Wengi husema yes.
Hapo hapo, toeni dhabihu za haki na kumtumainia Bwana.
Amen.
Kuna tofauti kati ya sadaka za vitu na dhabihu.
Amen. Yes.
Dhabihu ya haki.
Amen.
Dhabihu inawakilisha sadaka ambayo yenye uhai ndani yake inayohusisha damu.
Amina. Yes. Amen. Kabisa.
Zaburi 51 na mstari wa 17.
Kitabu cha Zaburi sura ya 51 na mstari wa 17, nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika,
Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika,
moyo uliovunjika na kupondeka.
moyo uliovunjika na kupondeka.
E Mungu,
Ewe Mwenyezi Mungu,
huta udharau.
ewe Mwenyezi Mungu hutazidharau.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Daudi anaendelea kutufungua macho, kutuonesha aina ya dhabihu za Mungu, ya kwamba dhabihu ya kwanza ni moyo uliovunjika na roho iliyovunjika.
Amen. Amina. Kabisa.
Manake roho yenye uhai na moyo, manake ndio unaosukuma damu, na damu ndiyo inayobeba uhai wa kila kiumbe.
Amen. Amina. Amen.
Na dhabihu ya kwanza ni mwanadamu, ambayo ni dhabihu ya binadamu.
Amina. Amen. Sawa.
Kitabu cha Warumi sura ya 12 na mstari wa kwanza tusome.
Kitabu cha Warumi sura ya 12 na mstari wake wa kwanza.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
Basi ndugu zangu, ninawasihi sana kwa ajili ya huruma zake Mwenyezi Mungu,
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
itoeni miili yenu ili iwe dhabihu iliyo hai na takatifu, na hiyo iwe ni ya kumpendeza Mwenyezi Mungu,
takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
na hiyo ndiyo ibada yenu ambayo yenye maana.
Amina.
Basi ndugu zangu, nawasihini sana, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, na hiyo kwenu ndiyo ibada pekee yenye maana mbele za Mwenyezi Mungu.
Oh yes. Amen. Yes. Amina. Amen. Amina.
Kutoa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai mbele za Mwenyezi Mungu ni kutojitolea moyo wako kwamba uwe bikira, kujitenga na mabaya kwa ajili ya kulitumikia kusudi la Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na kwa ajili ya kulifufua agano la utumishi lililoko ndani yako.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina.
Tokea kipindi cha agano la kale, Mwenyezi Mungu alimutaka Ibrahimu atoe mwili wake na kila mtoto wake kifungua mimba kuwa dhabihu katika madhabahu ya Mungu.
Amen. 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 Yes.
Na hiyo ndiyo agano ambalo Mungu alilifunga naye, na akamwamuru kwamba agano langu litakuwa na ninyi katika miili yenu.
Amen. Amen.
Mwanzo sura ile ya 17 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99.
Nataka usome maneno yasikike.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 17 na mstari wa kwanza, ninasoma kwa jina la Yesu. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99,
Abrahamu wakati alipofikisha miaka 99 ndio 99,
Bwana akamtokea Abrahamu Akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi,
Bwana akamtokea Ndiyo, mimi ndiye Mungu mwenye enzi,
uende mbele yangu ukawe mkamilifu,
nenda mbele zangu ukawe mkamilifu.
nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe,
Na sasa ninakwenda kufanya agano langu kati yangu mimi na wewe,
nami nitakuzidisha sana sana.
na mimi nataka nikuzidishe sana sana.
Mstari wa 3.
Ndiyo.
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Ehe.
Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe,
Ehe. Agano langu nimefanya mimi na wewe,
nawe utakuwa baba wa mataifa mengi,
na utageuka kuwa baba wa mataifa mengi.
wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Ndiyo. Endelea. Na nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi.
Mstari wa 6.
Ndiyo.
Nitakufanya uwe na uzao mwingi
Utakuwa na uzao mwingi.
sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako.
Endelea. Endelea. Na agano hili linakwenda kuzalisha wafalme kutokea kwako.
Mstari wa 7.
Pokea hiyo baraka na wewe upate kutolewa wafalme katika viuno vyako.
Amen.
Ehe.
Mstari wa 7.
Ndiyo.
Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe,
Na ili agano ninaliimarisha, nitalifanya lisimame imara kati yangu mimi na wewe,
na uzao wako baada yako,
na halitaishia kwako, litaenda kwenye uzao wako baada ya kwako wewe na vizazi vyao vyote, na litakuwa agano la milele.
na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako
Mimi nitakuwa Mungu kwako,
na kwa uzao baada yako.
na kwa uzao wako baada yako nitakuwa Mungu wao.
Mstari wa 8.
Endelea.
Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani, kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao.
Ehe. Endelea. Ehe. Endelea.
Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu, wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako.
Ehe. Ndio. Ehe. Mimi nimelifanya agano langu na wewe, na wewe hakikisha unalishika hilo agano. Manake kila inapofika mwezi wa 8 ni mwezi wa kukumbuka agano na kulishika.
Amen. Do.
Siliache lipite, linakuhusu wewe, na ulishike ndani ya moyo wako.
Amina. Amen.
Sema amina ya radi uweze kubarikiwa.
Amina.
Endelea.
Mstari wa 10.
Ndiyo.
Hili ndilo agano langu utakalolishika
Na hili ndilo agano langu ambalo utakalolishika
kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako.
kati yangu mimi na wewe na uzao wako wote baada yako.
Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa.
Kila mwanaume wa kwenu atatairiwa,
Mtatahiriwa nyama ya magovi yenu,
mtatairiwa nyama ya magovi yenu, na agano hilo
na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi.
litakuwa ishara ya agano kati yangu mimi na ninyi.
Mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu,
Na mtoto wa siku 8 atatairiwa kwenu,
kila mwanamume katika vizazi vyenu,
kila mwanamume katika vizazi vyenu, mzaliwa wa nyumbani na anayenunuliwa kwa fedha,
mzaliwa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha, kila mgeni asiyekuwa na uzao wako.
na kila mgeni asiyekuwa wa uzao wako. Inatosha.
Yes.
Ishara ya agano iliwekwa ndani ya namba 8 ya kwamba mtoto wa siku 8 atatairiwa.
Amen.
Na Mungu anasema agano langu litakuwa katika miili yenu, na ishara ya kwamba ninyi, mimi nimefunga agano na ninyi, ni mtoto wa siku 8 kutairiwa, ambapo atatolewa govi ya nyama ya govi yake.
Amina. Amen. Amen. Amina. Amen.
Manake tayari Ibrahimu baba yake alikuwa ni mtu wa miungu, na Mungu alimuita Ibrahimu akiwa mzaliwa wa kwanza wa Tera, ambaye alikuwa na miungu yake, na miungu ilikuwa na maagano naye, na isingewezekana Mungu amtumie Ibrahimu na uzao wake bila kufanya agano, kwa sababu Mungu ni roho, na wakati huo Ibrahimu ni mwili na nyama.
Amen. Amina. Amen. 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 Amina. Amen. Kabisa.
Ilikuwa lazima kuwe na mapatano ya damu ili Mungu alisimamie agano na Ibrahimu Agano ili katika makubaliano hayo wafalme wazaliwe kwake kama Mungu alivyoahidi na kumfanya kuwa baba wa mataifa.
Amen. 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 Amina. Amen. Amina.
Na ahadi ya Mungu kwamba atakuwa Mungu kwa Ibrahimu hata baada yake na katika uzao wake na vizazi vyake vyote vitakuwa ni Mungu wake.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Na alama ya agano hilo manake ni tohara.
Amen.
Ndio mwanaume yoyote awe Muislamu awe Mkristo ametairiwa.
Amen.
Na ile tohara sio swala la hospitali.
Amen. Amina.
Lile ni agano.
Amen.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Lile ni nini? Ni agano.
Agano.
Ni alama ya agano la Mungu na Ibrahimu. Kila mwanaume aliyetairiwa sio mapenzi ya familia yake wala ukoo wake.
Amen. Amina.
Ni agano la Mungu. Na sisi sote tunawatairi watoto wetu.
Amen.
Manake ili kulishika nini? Agano.
Agano.
Lakini sivyo makabila mengi na mataifa mengi wanavyofanya.
Amen.
Wengi wameona kitendo cha kutairiwa kwa sababu ni swala la hospitali, ni kitendo tu ambacho ni cha kitaalamu kwamba mtu anasafishwa kuondolewa nyama ya govi yake.
Yes. Kabisa. Amen.
Wako makabila ambao hawatairiwi na bado wako vizuri.
Amen. Amina.
Lakini hiyo ni kutokana na maagano ya mila zao.
Amen.
Sisi mila yetu ni mila ya Kiyahudi ambayo ndiyo mila ya Ibrahimu na uzao wake.
Oho. Amen. Amina.
Na hiyo imetokana na agano ama makubaliano kati yake na Mungu.
Kabisa.
Na ndiyo maana ufalme wa Mungu kwetu umekuwa ni sehemu ya maisha yetu.
Amen. Sawa.
Kwa sababu ni ahadi ya Ibrahimu kwamba wafalme watatoka katika viuno vyako.
Amen.
Msipotairiwa, sifa ya ufalme hamwezi kuipata.
Amen.
Mtakuwa watumwa. Na pale ambapo mataifa walijaribu kuwageuza wana wa Israeli kuwa watumwa, wana wa Israeli walipomlilia Mungu, Mungu alilikumbuka agano lake, akaja kuwatoa utumwani.
Amen. Amen. Amina. Oho.
Kwa sababu wao sifa yao sio utumwa, sifa yao ni ufalme.
Ndio.
Sifa yao sio kutumikishwa, sifa yao sio kutawaliwa, sifa yao ni kutawala.
Amen. Ndio. Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Na sehemu inayotairiwa ndiyo sehemu ya uzazi endelevu kwa mwanaume.
Amen. Amina. Amen.
Leo Wamasai wanatairiwa, Wamang'ati wanatairiwa, Wahazabe na wengine wenye makabila yaliyoshikilia mila za kiasili.
Amen. Sawa.
Lakini tohara zao nyingi ni za mizimu, sio tohara ya Mungu.
Kabisa.
Na ndani ya tohara ndipo kulipo na kufundwa, kwa maana ya ukuaji.
Amen. Amina. Amen.
Kumfanya mtoto wa kiume ajue ya kwamba yeye ni baba ambaye ni mtarajiwa.
Amina.
Na ubaba wake hautokani na ukoo wake, unatokana na Mungu kufatana na agano.
Amen.
Na anasema mtalishika hilo agano.
Ndio.
Na mimi nitafanya kila kizazi, nitalifanya agano langu kuwa imara,
Amen. Amina.
lisilotikisika.
Oh yes.
Manake ni agano la kimahusiano.
Amen.
Unapotairiwa, utumishi wako umeshikamana na tohara yako.
Kabisa.
Manake Mungu anapofuatilia kujitwalia sadaka ama dhabihu kwenye familia yenu, anakuona wewe.
Amen.
Manake ulimwengu wa roho mashetani unatafuta sadaka na dhabihu kwenye familia zenu.
Amina.
Na wengi wanaotolewa makafara kwa ajili ya kustawisha maisha ya watu wengine, wanaouawa kwa magonjwa na vifo vya ajali ambazo ni kafara za kifamilia, ni mashetani wanafuatilia maagano yaliyoko katika familia.
Amen. Ndiyo. Kabisa. Oh yes.
Manake sisi ambao tumegeuka kuwa dhabihu iliyo hai mbele za Mungu, manake tunalikumbuka, tunalifufua agano letu na Mungu la utumishi, ambao sisi kwetu sisi kwa Mungu ni sadaka kwake.
Sawa. Amen. Oho. Amina.
Maisha yetu ni sadaka. Kabla hujatoa pesa, hujatoa ng'ombe ama mbuzi, unapaswa kujitoa wewe, kujidhabihu wewe mwenyewe.
Amen. Amen. Amina, amina. Yes.
Na kujitoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu ni kujiepusha na uovu, ni kujiepusha na dhambi, ni kujiepusha na zinaa, uzinzi, uasherati, ulevi, ulafi, uhuni, uasi, kiburi, chuki, manunguniko,
Ndio. Kabisa. Amen. Yes. Amen. Ndio. Amen. Yes. Amen.
mauaji, hasira.
Amen.
Unapojiepusha na vitu hivi vyote na zingine dhambi zinazofanana na hizo, manake umejinyima, umejitenga kwa ajili ya kujifanya dhabihu mbele za Mungu.
Amen. Amina, amina. Asante Bwana Yesu.
Kristo ni sadaka ya Mwenyezi Mungu kwenye maisha yetu.
Amen.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee, ni sadaka.
Amina. Amen.
Ndio maana alikuwa mtii hata mauti, manake mauti ya msalaba.
Amen. Amina.
Hautaki kuitikia, lazima utakuwa umelogo.
Amina.
Sadaka aliyoitoa ilikuwa ina mawaa, ilikuwa ina ulemavu.
Amen. Oh yes. Sawa.
Aliamua sintaoa, aliamua sintakuwa na urithi wa dunia hii, ni mpaka nimtimizie Mungu mapenzi yake ya kunileta duniani,
Oho.
ambapo ndio maana muda wote hata vikwazo vilikuwa vinainuka, mambo yanakuwa makubwa.
Amen.
Anasema yamkini kikombe hiki kikufurahisha kiniepuke, lakini sio kama nipendavyo mimi, bali upendavyo wewe, mapenzi yako ndiyo yatakayochukua nafasi, kwa sababu mimi nimejitoa sadaka kwako.
Amen. Amina. Amen. Sawa.
Sitaki kuwa sadaka ya makafara kwa wachawi, wanitoe kafara kwa ajili ya kupata vyeo vya kichawi.
Kabisa.
Sitaki kuwa kafara kwa ajili ya washirikina ili wawe viongozi ama wawe matajiri. Mimi nimejitoa sadaka maisha yangu kwako.
Do.
Na sadaka inayokubaliwa pekee ni sadaka ya Ibrahimu.
Amen. Amina. Yes. Asante Bwana Yesu.
Dhabihu inayokubaliwa pekee ni dhabihu ya nani?
Amen.
Ya Ibrahimu.
Ibrahimu.
Kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya 2 na mstari wa 5.
Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 5, nitasoma kwa jina la Yesu. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Mstari wa 6.
Ninyi nanyi mmejengwa muwe nyumba ya nani? Ya Mungu, ili mtoe dhabihu za rohoni zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya nani?
Mungu. Amen. Yesu Kristo.
Kwa njia ya Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu.
Nyumba ya Mungu manake ni hekalu la Mungu.
Amen.
Mwili wako kuwa hekalu la Mungu, manake Mungu amekuandaa ili uweze kuwa nyumba yake, na kusudi lake kubwa ni wewe uweze kukizi vigezo vya kutoa dhabihu za rohoni.
Yes. Sawa. Oho. Amen.
Ndio maana nimesema kuna sadaka, kuna tofauti ya sadaka na dhabihu.
Amina.
Dhabihu ya kwanza ni mwanadamu kujitoa maisha yake kumtumikia Mungu.
Amen. Oh yes.
Dhabihu ya pili ni mwana-kondoo.
Amen.
Dhabihu ya tatu ni mwana ng'ombe ambao wanaita ni ndama, sadaka ya ndama
Amina. Oh yes. Amen.
katika maandiko matakatifu.
Amina.
Kitabu kile cha Ufunuo sura ya 5 na mstari wa 6.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa
Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 na mstari wake wa 6.
Teresia, kama uko sawa sawa, saidia watu pale.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 na mstari wa 6, ninasoma kwa jina la Yesu. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Shetani ameshindwa Tunaona mfano wa mwana-kondoo akiwa ameketi kwenye kiti cha enzi.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Na huyu ni Yohana wa Ufunuo akiwa anafunuliwa Kristo kama mwana-kondoo wa Mungu.
Sawa. Amina.
Lakini Yohana ambaye alikuwa wa Yohana Mbatizaji, na yeye alifunuliwa akiwa duniani wakati wa ubatizo.
Amen. Amina.
Akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Amina.
Hiyo amina, tafuta mahali pengine pa kuipeleka.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Sasa mwanakondoo huyu anayefunuliwa Yohana ameketi kwenye kiti cha enzi, ni kana kwamba amechinjwa.
Amen. Amen. Amen.
Na mwanakondoo huyu ana pembe 7 na macho 7.
Amen. Amina.
Na leo ni mafuta yake yanatumika, yanaitwa mafuta ya mwanakondoo ya pembe 7.
Oho. Amina.
Na haya mafuta ya pembe ni kwa ajili ya kuondoa matatizo yaliyoshindikana.
Amen. Amina.
Ya kwamba yaliyoshindikana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana.
Sawa. Amina.
Pembe 7 zinawakilisha mamlaka 7 za kupambana na roho 7 za shetani ambazo zinazosimamia matatizo sugu, ambazo katika maandiko matakatifu zinajulikana kama roho 7 mbaya ama mapepo wa 7 walio waovu.
Amen. Amina. Amen. Kabisa.
Kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 12 na mstari wa 45.
Kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 45, ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7.
Ndiyo. Pepo wengine 7
walio waovu kuliko yeye mwenyewe,
ambao ni waovu sana kuliko yeye mwenyewe,
nao huingia na kukaa humo,
na wenyewe wanaingia na kukaa humo,
na mtu yule hali yake ya mwisho,
na huyo mtu hali yake ya mwisho
huwa mbaya kuliko ya kwanza,
inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Sema hali yake ya mwisho, ya mtu huyo, inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
Hali yake ya mwisho ya mtu huyo inakuwa mbaya Amina.
Sema amina ya radi.
Amina.
Haya ni pepo 7 ambao Yesu anatufundisha ya kwamba shetani anaoperate katika kuharibu maisha ya mwanadamu kwenye ngazi 7.
Amen. Oh, yes. Amina.
Na anatumia pepo 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe. Manake uovu ni matendo ya uovu.
Amen. Amina.
Wana uwezo wa kugeuza siafu wakawa virusi vya ukimwi kwenye mwili wao.
Kabisa.
Huo ni uovu mkubwa.
Amen.
Unaanza kutafunwa na virusi, ukienda kupimwa unaonekana una HIV. Kumbe hauna HIV, ni HIV ya kutengenezwa.
Yes. Yes.
Unaonekana una kansa kwenye kizazi, una kansa kwenye maziwa, una uvimbe kwenye utumbo, kumbe ni wachawi wamegeuza.
Yo.
Unaota tu unakula usingizini, nyama si nyama mbichi.
Amen.
Baada ya muda mfupi, siku zinavyokwenda, unakuja kujulikana una uvimbe kwenye utumbo, Unaambiwa umeshageuka kuwa kansa.
Yo.
Kumbe ni nyama ya mtu wa marehemu aliyefariki na HIV walikulisha usiku, na ulipokula ndio imegeuka kuwa kansa kwenye uvimbe wako, ndio imegeuka kuwa HIV kwenye mwili wako.
Kabisa. Amen. Hey. Kabisa kabisa. Amen.
Kwa sababu nyama ya binadamu ina tabia, inapooza inageuka kuwa wadudu.
Ndio. Hey.
Kwa hiyo wakikulisha nyama, ina uwezo wa kugeuka ikawa virusi vya ukimwi, ina uwezo wa kugeuka ikawa virus, wadudu wakali ambao wanaweza kukuletea mashambulizi katika mwili wako na afya yako, ili kukuondoa kwenye agano la Mungu, kutishia uhai wako, kutishia hatima yako,
Amen. Kabisa. Hey. Kabisa. Hey. Amen.
Do.
kutishia mapenzi ya Mungu, kutishia kusudi la Mungu,
Do.
Hey.
kwamba pamoja na kwamba umeletwa utumikie kusudi la Mungu, kansa inataka kukatisha, HIV inataka kukatisha,
Amen. Hey.
Ndio.
virusi vya ukimwi vinataka kukatisha, presha inataka kukatisha.
Ndio. Do.
Nataka nikwambie hivi, hiyo ni mipango ya maadui zako, lakini mipango ya Mungu ni kukupa tumaini siku zako za mwisho.
Amen. Ndio. Do. Amina.
Wale waliokusudia hali yako ya mwisho iwe mbaya kuliko ile ya kwanza kwa kupitia mapepo haya saba,
Hey. Amen.
Do.
manake kwamba ni matatizo yaliyoshindikana.
Ndio.
Hospitali hakuna dawa, hakuna mtaalamu mwenye dawa, hakuna binadamu mwenye uwezo wa kukusaidia, lakini
Do. Do. Do.
Hey.
mbingu zina uwezo wa kukusaidia.
Amina.
Hata kama matatizo yamefungwa kwenye maagano, maandiko yanasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa
Amen.
Ndio.
Mungu yanafanyaje? Na leo Mungu atakushangaza.
Yanawezekana.
Yale ambayo hospitali wameyashindwa, leo atayashughulikia katikati ya ibada hii.
Ayayaya. Oh. Amina.
Kama ni amina, pasuka sawasawa na Yesu akusikie.
Amen.
Mafuta ya pembe, pembe ni mamlaka. Wale waliokupachika magonjwa wametumia mamlaka za kuzimu,
Oh yes.
Do.
na sisi tuliotumwa kuyaondoa kwenye maisha yako
Amen.
Do.
tunatumia mamlaka zinazoshuka kutoka mbinguni, mamlaka ya pembe saba.
Ayayayayaya. Do.
Amina, hiyo ni ndogo na haitakusaidia.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Mafuta ya pembe yanaonesha mamlaka,
Eh.
Do.
ni tofauti ya mafuta ya chupa.
Eh. Yes.
Tunapokumiminia mafuta kupitia chupa ama tukakumiminia kupitia pembe, ujue saa ya pembe ni
Do. Ndio.
Oh.
saa ya kupambana na mamlaka.
Aya.
Waliokupachika wametumia mamlaka za miungu, mamlaka za kichawi, mamlaka za kiganga, mamlaka za mashetani,
Ndio. Ndio. Do.
Amen.
mamlaka za mapepo.
Do.
Ndio maana yule joka mwenye vichwa saba ana pembe ngapi?
Oh. 10.
Ana pembe ngapi?
10 hizo.
Manake anatumia pembe zake, mamlaka zake
Eh.
Do.
kulazimisha maradhi, kulazimisha dhiki, kulazimisha umaskini,
Eh. Eh.
Do.
kulazimisha ufukara, kulazimisha madeni,
Ndio.
Eh. Yes.
kulazimisha maovu kwenye maisha yako. Na sisi kuhani wa zamu
Kabisa.
Aya.
tumepakwa mafuta ya pembe kuhakikisha kila mamlaka zilizoinuka kinyume chako zinapanguliwa na kuachia maisha yako.
Wewe. Ndio. Yoyote. Amina, amina.
Wachawi walio hawawezi kupiga amina kwa sababu mambo haya yanawakera.
Amina.
Eh.
Usiwatukuze mashetani, usiwatukuze mizimu wenu, usiwatukuze waganga na washirikina, usiyatukuze matatizo
Do. Do. Do.
Amen.
kwamba ni makubwa na kwamba Mungu hawezi kuyatatua.
Eh.
Ndio.
Nataka nikuhakikishie, mashetani haya saba yaliyo maovu ndio yamekufanyia uovu huo.
Amen. Do. Aya.
Ndio maana unaona kama Mungu hayupo, lakini utakapomwamini Yesu
Eh. Hayupo.
Aya, aya, aya.
atakuonesha ishara zisizokuwa na idadi, miujiza isiyokuwa na idadi.
Amina. Amina.
Ruka juu, sema imeshakuwa tayari.
Imeshakuwa tayari.
Atakuonesha miujiza isiyokuwa na idadi.
Eh.
Sema amina ya radi.
Amina.
Kupambana na matatizo yako Ni ufunuo.
Eh. Kabisa.
Binadamu waliojitoa sadaka kwa mashetani ndio ambao wameapa viapo kwamba ukoo huu hawatafanikiwa.
Amen. Viapo. Amen. Kabisa.
Kuliko wafanikiwe lazima tuwe tumekufa.
Yeah.
Tukiwa hai hakuna kitu kitafanikiwa.
Yeah.
Sio eneo la uchumi, sio eneo la ndoa, sio eneo la elimu,
Amen. Amen.
Yo.
sio eneo la mashamba, sio eneo la ufugaji.
Yo.
Unaitika kidogo watakuwa wamekuzidi nguvu.
Amen.
Wameapa kuliko waone unavuka mpaka wao, unavuka mstari mwekundu waliokuchorea,
Yes.
Yo.
ni bora wafe. Na mimi nimepewa agizo kuwasaidia viapo vyao viweze kutimizwa.
Aya. Aya, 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 aya.
Hilo ndio agizo Yesu alishonipa, kwamba walio hapa
Oho.
Yo.
kuliko ufanikiwe bora wafe, niwasaidie kutimiza kiapo chao.
Oh.
Wasaidie, wasaidie Baba.
Ongeza, ongeza.
Kwa hiyo na mimi ninawasaidia tu, kuliko waendelee kurandaranda kwenye mabati ya watu usiku
Oh, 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 oh.
Ndio.
na kurukaruka makaburini na nini, wengine wamelala, wao wanapuyanga, na wasaidia wakapumzike
Eh.
Ay, ay, ay.
kwa amani.
Do.
Hapana, tia saini, tia saini.
Wangapi wako tayari tuwasaidie wakapumzike ama waachwe hivyo hivyo?
Tupo tayari. Wakapumzike.
Ako kamsaada kazuri ama ni kabaya?
Kazuri. Ah.
Ako nako ni kamsaada, nimetawazwa kwa ajili yako.
Eh, eh, eh.
Fanyie fujo mtu wa kushoto na wa kulia, mwambie pokea huo msaada.
Pokea msaada jirani.
Mwambie kama unajipenda jisalimishe.
Eh. Kabisa.
Huo nao ni msaada nimepewa, licha ya kukusaidia upone,
Msaada.
Yo.
na uwezo wa kuwasaidia pia maadui zako.
Ho, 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 ho.
Nimetawazwa, nifanyeje?
Oho.
Nimetumwa, nifanyeje?
Ay, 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 ay.
Niseme nilicho nacho, niseme nisichokuwa nacho?
Sema, sema, sema Baba.
Kusema nilichopewa ni dhambi?
Eh, sio dhambi.
Na wewe utakuwa umelogwa kama unanikasirikia.
Eh.
Mimi natangaza nilichopewa.
Ay, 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 ay.
Na we kama umepewa kupiga kigeregere, tangaza kigeregere chako.
Ah.
Kama umepewa kupiga makofi, tangaza makofi yako.
Ah, ongeza, ongeza, ongeza.
Kama umepewa kupiga amina, sema amina mpaka mbingu zitikisike.
Amina.
Kama umetangaza kusema amina, piga amina mpaka kuzimu wakuone.
Amina.
Ongeza amina ya radi ubarikiwe.
Amina.
Tuwasaidie tusiwasaidie?
Tuwasaidie.
Huu ni mwezi wa kushughulika na waliokula viapo vya damu,
Ho, ho, ho.
walioapa kwa damu kwamba kuliko huyu aolewe ni bora niwe nimekufa.
Amen. Oh. Kabisa.
Ndio maana wanakesha usiku, wanakesha mchana, kuhakikisha haitokei mwanya, haitokei nafasi, hautokei mpenyo wa wewe kupenya.
Yeah. Eh. Eh.
Mimi nasema hivi, katika mwaka alipokufa mfalme Uzia, Isaya alimuona Bwana.
Kabisa. Oho. Oh.
Ay, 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 ay.
Na mimi nasema kuna watu lazima wakate moto ili uone wema wa Bwana kwenye maisha yako.
Aya.
Ruka juu, sema wakate moto.
Wakate moto.
Piga sauti, sema washughulikiwe kwa damu ya nani?
Washughulikiwe
Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu na nuru halisi.
Kwa jina la nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu na nuru halisi.
Lazima washughulikiwe.
Ah.
Sema amina ya radi.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Narudia tena, shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo pembe saba zinaangusha mamlaka ngapi?
Amen.
Saba za roho saba za mashetani.
Baba. Oh yes.
Pembe saba za mwanakondoo zinafungua macho saba kwenye maisha yako.
Oh. Oho. Amina.
Baada ya kutoka kwenye hicho kifungo, kama alivyotoka Mariamu Magdalena ambaye Yesu alimtoa mapepo saba,
Amen. Ho.
Do.
akafunguka macho yake.
Do.
Wengine wanaogopa kwenda makaburini.
Amen.
Lakini yeye alienda alfajiri ili akamtafute Bwana bila kuogopa nguvu za makaburini, bila kuogopa roho zote chafu, bila kuogopa mamlaka za dunia.
Ay, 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 ay. Amina. Amen. Amina. Amina.
Alijiweka kipaumbele kwa Yesu kwa sababu tayari amefungua macho yake.
Amen.
Oh.
Anachokiona yeye sio sawa na wengine wanachokiona.
Oh. Oh.
Ninaamuru macho yako saba yafunguke leo,
Ay, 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 ay.
uanze kuviona vizazi saba vilivyoko mbele yako.
Amina.
Rokaji usema imekuwa tayari.
Imekuwa tayari.
Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu
Amen. Yanawezekana.
yanawezekana.
Amen.
Na Yesu akusaidie upate kuelewa.
Amina.
Kristo alikuwa ndiyo sadaka pekee ya Mungu na ndiye Pasaka wetu.
Oh yes. Amen. Yes. Ni kweli.
Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 7, naomba tusome.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 7.
Ndiyo,
Nitasoma kwa jina la Yesu.
soma
Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Mstari wa 8.
hapo hapo.
Amen.
Basi jisafisheni,
Yes.
kwa maana Pasaka wetu ambaye ndiye Kristo amekwisha kutolewa sadaka, dhabihu.
Amen. Amina. Yes. Yes. Yes.
Katika kizazi cha Ibrahimu, amini kizazi cha Adamu,
Amen. Amen.
alikuwa na watoto wawili, Kaini na Abeli.
Amina.
Ilipofika muda wa kumfanyia Mungu ibada, mwingine alipeleka sadaka ya vitu, mwingine akapeleka dhabihu.
Amen. Sawa. Ni kweli.
Kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 na mstari wa 4.
Kitabu cha Waebrania sura ya 11 na mstari wa 4, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo, kwa imani
Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Kaini.
Ehe.
Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki.
Sasa akashuhudiwa kuwa na haki,
Mungu akazishuhudia sadaka zake.
na Mwenyezi Mungu akazishuhudia sadaka zake.
Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa,
Na kwa hiyo ijapokuwa ameonekana amekufa, bado angali akinena.
angali akinena.
Yes.
Dhabihu ni sadaka inayonena, inayozungumza.
Amen.
Kwa sababu nini?
Amina.
Ina uhai ndani yake.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Na unapokuwa umejitolea dhabihu mbele za Mungu, mtu akikusogelea na kukugusa wewe, amegusa mboni ya jicho la Mungu.
Amen. Amen. Ho, ho, ho.
Kwa sababu si wewe unaishi tena, ni Yesu Kristo anaishi ndani yako.
Amina. Amina.
Kujitoa dhabihu mbele za Mungu ni kujifanya kuwa nyumba ya Roho, ili kumtolea Mungu dhabihu za rohoni kwa njia ya Kristo.
Amen. Kabisa. Ni kweli.
Manake unageuka kuwa hekalu la Mungu.
Amen.
Mungu anafanya ndani yako kuwa makazi yake.
Amen.
Mungu anafanya ndani yako kuwa ofisi yake ya utendaji kazi.
Amina.
Anapotaka kuhudumia jamii, familia, ukoo, anataka kuhudumia taifa, atakutumia wewe kama ofisi na chombo chake kipya.
Oh yes. Eh. Amen.
Amina.
Na mwezi huu ndio mwezi wa kumsafishia Mungu hekalu lake, ili aliamshe agano alilomwapia Ibrahimu baba yetu wa imani.
Amen. Amina. Amen. Oh yes. Amina.
Sema amina ya radi.
Amina.
Ndani ya Ibrahimu kuna baraka ya ukuaji kutoka kuwa baba wa mtu wa watoto Ishmaeli na Isaka kuwa baba wa mataifa.
Eh. Amen. Oh yes. Oh ho.
Hii ni promotion ya hali ya juu sana ambayo Mungu anatupatia, na heshima aliyompa Mwenyezi Mungu haifutiki kwenye maisha yake yote.
Amina. Amen. Oh yes. Amina.
Ibrahimu Katika Agano Jipya, amini Agano la Kale, anaonekana kumtolea Mungu dhabihu.
Amen. Dhabihu.
Alikuwa akitoa mwana kondoo, alikuwa akitoa ndama.
Sawa.
Ikafika mahali Mungu akamwambia, sasa nataka unitolee mwanao wa pekee.
Amen. Pekee.
Sio kwamba Mungu ni katili, alitaka kumuua Isaac.
Amen.
Alichokuwa anataka ni kutoa maisha ya kizazi ama uzao wa Ibrahimu kuwa sadaka kwenye madhabahu yake.
Kabisa. Amina.
Watoto wa kike na wa kiume ambao watajiepusha na maovu na mabaya kwa ajili ya kulitumikia agano la Mungu.
Amen. Ndio. Amina.
Na hiyo ndio sadaka, ndio dhabihu iliyo hai mbele za Mungu, kwamba hatutamzalia Mungu mapepo, hatutamzalia majini.
Yeah. Amina. Amen. Sawa.
Uwepo wetu duniani hautaongeza maovu duniani, hautaongeza madhabahu za miungu duniani.
Amen. Amen.
Kama tutajenga madhabahu, tutajenga madhabahu ya Mungu mmoja ambaye ndiye Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo,
Amina. Oho. Do.
Amina.
Mungu wa Israeli, ambaye ndiye Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Mungu mkuu na
Ndio. Aya. Amina.
Amen.
nuru halisi.
Amina.
Amina. Hiyo ni ndogo, ungelipuka nyingine.
Amina.
Kwamba huyu ndiye anayestahili kujengewa nini? Madhabahu.
Madhabahu.
Ndiye anayestahili kujengewa madhabahu.
Oh yes. Yes, yes, yes.
Madhabahu ni kituo cha Mwenyezi Mungu cha kutua wakati anapokutana na watu wake, kupokea ibada, kupokea sadaka, kuwasiliana na watu wake na kupitisha vitu vikubwa ambavyo amekusudia kuvileta kwa uzao wake duniani.
Amen. Amina. Amen. Amen. Ndio. Kabisa.
Lango kuu ni madhabahu.
Amina.
Kituo kikuu cha Mungu katika zamu yetu ni madhabahu.
Amen. Oh yes. Kabisa.
Ndio kwa maana maisha yako hayatabadilika kama utaendelea kuitumia madhabahu za zamani zilizojengwa na wakoloni.
Amen. Amen. Amina.
Utaendelea kuwa mtumwa. Kila unaposali wakoloni ndio wanabarikiwa, vizazi vyao vinabarikiwa, kwa sababu madhabahu zile walizijenga wao.
Yes, yes, yes.
Mimi sipingi wageni, wageni wawe wa Marekani, wawe wa Arabu, kujengea Afrika makanisa na misikiti, sipingi.
Amen. Amen. Amina.
Lakini unajua kwa nini wanajenga?
Tafakari.
Kwa imani wao wanataka watu ambao watakao muamini Mungu kutoka na hizo madhabahu, watakao mtumaini Mungu na kumtolea sadaka kwenye hizo madhabahu, ili wapate nini?
Amen. Amen. Amina.
Wao kubarikiwa.
Oh yes.
Unaposali kwenye madhabahu iliyojengwa na watu wengine, huwezi kuzipokea baraka 100%.
Amen. Kabisa.
Baraka unapokea 50%.
Ni kweli.
50 ni kwa waliojenga, 50 ni kwako.
Amen. Yes.
Na hiyo ndiyo kanuni ya Mungu. Akishuka tu katika ibada, kwanza anaangalia waliosababisha ibada hiyo ya uwepo wake, alafu pili anawafuata na waliokusanyika pale.
Ndio. Amen.
Maana yake ninyi mnapata baraka ya ngapi?
Amina.
Ya pili.
Ya pili.
Ya kwanza ni waliofanya nini? Waliojenga.
Amen. Yes. Asante Bwana Yesu.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Kimvuli cha mwili wa Kristo kutolewa kama sadaka kwetu, alafu tukakabidhiwa sisi wanadamu tumtese, tumpige, tumuue, alafu azikwe.
Ndio. Amen. Yes.
Siku ya tatu afufuke kutoka makaburini.
Amen.
Ilikuwa ni fundisho kwenye maisha yetu kwamba kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona.
Amina. Tumepona.
Lakini kabla ya kupona, wale waliomuua
Amen. Yes. Yes.
Wapate hukumu ndani yao kwamba yeye alitoa ruhusa, livunjeni hekalu hili, lakini mimi ndani ya siku 3 nitalijenga tena.
Kabisa. Amina.
Manake mnapovunja, manake baada ya ufahamu wako kufunguka, unaelewa, unapata hatia ndani kwamba sasa unatakiwa kujenga.
Amen. Sawa. Amen. Amina.
Ndio maana ile Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa 37, baada ya wale Wayahudi kugundua kwamba wamemtesa Yesu na kumuua bila sababu, ilikuwa ni siku ya Pentekoste.
Amen. Yes. Amen. Oh yes.
Petro akawa anawahubiria.
Sawa.
Walipoelewa maana ya maandiko na kusudi la kuja kwake Kristo na makosa walioyafanya, wakamuuliza Petro, tufanyeje sasa ndugu zetu?
Amen. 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 Yeah.
Asema, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amina. Amen. Amina.
Lakini kwanza walichomwa dhamira zao kwa kujutia makosa walioyafanya ya kumuua Kristo bila makosa.
Amen. Kabisa.
Lakini kwa sababu ilikuwa ni mpango wa Mungu ili tupate kukombolewa, ilikuwa ni lazima, sema amina radi, tuoneshe tumebomoa ili tuingie na hatia.
Amen. Amina. Yes.
Yesu anamwambia Petro kwenye Mathayo sura ya 16 na mstari wa 16 ya kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na wala milango ya kuzimu haiwezi kulishinda.
Amen. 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 Amina. Kulishinda.
Kwamba kifo cha Kristo ndio msingi wa kanisa la Agano Jipya.
Amen. Amina.
Ndio pale msingi wa ujenzi unapoanzia, kupitia damu ya Yesu Kristo ya agano iliyomwagika kwa ajili yetu, kupitia kujidhabihu kwake, kuingia kwenye hatua ya mateso mpaka kifo na ufufuo
Amen. Amen. Yeah.
kwa ajili ya kutukomboa sisi.
Amina.
Tunalo deni,
Yes.
tunalo deni la kumjengea Mungu madhabahu
Amina.
kupitia Kristo.
Amen.
Usipoitika lazima utakuwa umelogwa. Ndio maana Daudi anasema toeni dhabihu za haki na kumtumaini nani?
Amina. Bwana Yesu.
Bwana kwa imani.
Amen.
Abili alitoa dhabihu iliyo bora kuliko kaka yake Kaini, na kwa sababu hiyo alihesabiwa kuwa ana haki, na ingawa amekufa angali akinena.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Damu zote hizi zinanena. Damu ya Yesu Kristo inanena mema kuliko ile ya nini? Ya Abili, kwa sababu ndio msingi wa Agano Jipya.
Ya pili. Amina. Asante Bwana Yesu.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Narudia tena, shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Narudi tena, shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Hebu kanyaga chini na useme hawezi kuinuka tena.
Hawezi kuinuka tena.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo agano letu la utajiri ama mafanikio la kiuchumi limefungwa ndani ya ujenzi wa madhabahu ya Mungu.
Amen. Oh yes. Amina.
Kufatana na kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari wa 18, naomba tusome.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari wake wa 18.
Ndio.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri,
kwa maana huyu ndiye anayetupa nguvu za kupata nini? Utajiri. Ehe.
ili alifanye imara agano lake,
Lengo lake ni kulifanya agano nini?
Imara agano lake
alilowapa baba zako,
ambalo alilowaapia baba zetu, Bwana Yesu asaidie sana.
kama hivi leo.
Amina.
Utajiri ni agano, mafanikio ni agano.
Agano. Amen.
Kuna watu ambao wamefanikiwa nje ya agano.
Amen. Amina.
Maandiko yanasema kufanikiwa kwa mpumbavu kutamwangamiza.
Kabisa.
Lakini mtu anayefanikiwa ndani ya agano, uchumi wake hauwezi kutikiswa.
Amen.
Hata akianguka mara saba bado atasimama tena.
Oho.
Kwa nini? Kwa sababu kunalo agano kwenye maisha yake.
Ni kweli.
Namna ya kuliamsha agano la Mungu la utajiri kwenye maisha yako kutokea kwa Ibrahim ni
Ndio. Amen. Amina.
kumjengea Mungu madhabahu.
Ujenzi.
Na huwezi kupata msukumo wa kumjengea Mungu madhabahu kama wewe mwenyewe hujajitoa dhabihu iliyo hai mbele za Mungu.
Amen. Amina.
Huwezi. Kwa sababu kinachokusukuma ndani ya moyo wako ndicho unachokithibitisha kwa kujenga, unachokiamini.
Amen. Kabisa. Yes.
Unalitoa tumaini lako nje, watu wajue unayomtumaini ni nani.
Yes. Ni nani?
Manake leo watu wanatumaini vitu vingi. Wana waganga wao, wana wachawi wao, wana machifu wao, wana viongozi wao wa kiroho katika ulimwengu wa giza, wana madhabahu zao, wana maagano yao, kwamba utajiri huu ulioko ndani ya familia unatakiwa kila mwaka utoe mtu, imwagike damu ya mtu.
Kabisa. Ndio. Ndio. Amen. Damu. Tusaidie Bwana Yesu.
Na hatari sana kwamba wenzetu huko nje wao wako mbali sana.
Amen. Kabisa.
Kama wana maagano ya ushirikina ni ya kuwafanya waendelee kustawi na kutajirika, lakini uchawi ulioko Afrika ni wa kurudishana nyuma.
Amen. Amen.
Akionekana mbeba hatima wa familia mwenye ndoto kubwa na nyota kubwa, watamtengenezea kifo, watamtengenezea ajali ya maisha, ajali ya kiuchumi, watamtengenezea makashfa kama ni kwenye nyazifa na kutoka kwenye cheo cha heshima, aondoke pale tu awe mtu wa chini, ndio watu wanasikia amani.
Ndio. Yes.
Wako tayari kutumia mamilioni ya pesa, wanaenda Nigeria, wanaenda Ghana, mahali ambapo uchawi, kitomvu cha uchawi kilipo, kwa ajili ya kukuloga tu ndoa yako iharibike.
Ndio.